Tarehe 8 Aprili 2022 itabaki kuwa siku muhimu kwa wadau wote wa shughuli za bandari katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rekodi iliyoandikwa katika siku hii itabaki kama kielelezo cha ufanisi wa bandari za Tanzania na bandari ya Dar es Salaam hadi pale rekodi hiyo itakapovunjwa na kuandikwa rekodi nyingine. Saa 3:15 asubuhi katika lango la kuingia bandari ya Dar es Salaam, meli ya Frontier Ace ikawasili kutoka Japan na kuingizwa bandarini na nahodha mzalendo Captain Abdalla Mwingamno. Frontier Ace ikapata mapokezi makubwa kutoka kwa viongozi, watumishi na wadau wa shughuli za bandari, mgeni rasmi akiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, huku mkuu wa wilaya ya Temeke Mheshimiwa Jokate Mwegelo akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wenyeji wa tukio hili, mwenyekiti wa bodi ya TPA Balozi mstaafu Ernest Mangu, mkurugenzi mkuu wa TPA Bwana Eric Hamisi na mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mhandisi Juma Kijavara wakaongoza jumuiya ya TPA katika mapokezi hayo.
Leo tunaandika historia. Kama nilivyosema, zamani ilikuwa meli zinazoingia hapa ina uwezo wa kubeba magari 500, 600, 700. Leo meli hii kubwa ina uwezo wa kubeba au imebeba magari 4041. Hii ni historia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Pili, ninapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye amekuwa mtangazaji mkubwa wa bandari ya Dar es Salaam. Ninaweza kumwita yeye ndio mkurugenzi mkuu namba 1 wa bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu kila anapokwenda anazungumzia bandari ya Dar es Salaam, na matokeo yake sasa nchi inafunguka, bandari ya Dar es Salaam inafunguka, na matokeo leo ndio tunaona haya, meli yani gari 4041 zitashuka muda sio mfupi.
Katika magari hayo 4041, magari 1105 sawa na asilimia 27 ndiyo yatakayobaki hapa Tanzania, lakini magari 2936 sawa na asilimia 73 hayo yatakuwa magari ya transit. Hii inamaanisha nini, Mheshimiwa Waziri? Inamaanisha kwamba bandari yetu imepata uaminifu, bandari yetu imepata heshima kubwa ya kuaminiwa na nchi katika ukanda huu kuweza kuitumia. Kwa hiyo hili ni jambo la kujipongeza na nadhani jambo la kujipigia makofi.
Schedule integrity ya hii meli. Hii meli ili tarehe iliyopangwa mwezi uliopita kwamba itaondoka Japani tarehe 21 Machi na itafika Dar es Salaam tarehe 8 April. Imetimia kama schedule ilivyopangwa. Imefika hapa tarehe 8 na imepokelewa tarehe 8 na sasa hivi inaanza kazi tarehe 8 kama ilivyopangwa mwezi mmoja uliopita. Tunawashukuru sana kwa kumaintain schedule integrity, ni kitu kikubwa sana kwenye biashara yetu.
This is the very reason that I'm here, thanking Dar es Salaam Port for the fantastic service that you offer us. And this is a testament for our long-standing partnership with Dar es Salaam.
Tukio hili ni uthibitisho wa ufanisi wa bandari za Tanzania na matokeo chanya ya juhudi kubwa za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, balozi nambari 1 wa shughuli za bandari kitaifa na kimataifa. Nchi imefunguka, bandari inaneemeka, shehena zimeongezeka na rekodi zinaandikwa kila kukicha. TPA tumejipanga, kazi iendelee.